Sifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, karibu katika kipindi chetu cha Wito Wangu. Mimi ni Daniel Anthony Ngwentu na siku ya leo moja kwa moja kutokea parokia Mtakatifu Karol Lwanga, parokia iliyopo maeneo ya Tandale. Ni eneo ambalo ukilisikia basi utatamani kuona likoje na papoje. Sina mengi, niko naye Padre John Slinger ambaye yeye si rangi yake tu, lakini moyo wake zaidi uko katika umisionari hapa Tanzania.
Ilikuwa safiri, hata baisikeli hamna, pikipiki hamna,
Kwa hapo unaponisimulia kwamba waliingia Bagamoyo, wakatoka Bagamoyo, wakaenda Bagamoyo, wakaenda mpaka Dodoma, ina maana tunazungumzia ni hatua za miguu kufika Dodoma.
hatua za miguu, yeah. Hata tuna picture pale pale juu katika kikanisa chetu kuhusu kama wamisionari wa kwanza na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa yani changamoto kubwa sana na yani nia kama ilivyosema, Lavigerie alipewa kama tuseme majimbo makuu kubwa inaitwa wakati ule Vicariate, Tanganyika na Victoria.
I Vicariate.
Alafu kama nilivyosema walienda kule, watano walienda Tanganyika, alafu watano walienda kule Victoria, na hasa nia yao ilikuwa Uganda na kusini na upande wa kaskazini ya Tanzania tuseme. So hii ni kama tuseme mwanzo wa uinjilishaji wa hapa Tanzania, hasa wa misionari wa Afrika.
Ndio wamisionari wa Afrika.
Kwa hiyo tulikuwa na kama nafasi kubwa sana, mchango kubwa sana katika uinjilishaji hapa Tanzania, kwa sababu ukiangalia majimbo Bukoba, Rulenge, Kigoma ambapo mimi nilikuwa nimefanya kazi, Sumbawanga, Mbeya, yote upande ule ilikuwa misionari wetu, na vile vile Mwanza, hata Musoma na pale chini Tabora. Tabora ilikuwa kama eneo kubwa sana wakati ule, waliita Unyanyembe wakati ule.
Unyenyembe. Oh. Na licha ya haya majimbo ambayo umeyataja hapa kuwa ni sehemu ambayo ni mafanikio ya wamisionari hao ambao walitembea hatua kwa hatua, mguu kwa mguu kuhakikisha wanafikisha uinjilishaji. Je, ni mafanikio gani mengine ambapo kundi hili la kwanza lilifanikiwa kulipata? Lakini pia umetuambia hapa kitokea kifo pia pale Dodoma, ambao ni changamoto pia inaonekana ndani yake.
Ya, ndio changamoto.
Hebu tuambie kidogo mafanikio na changamoto katika safari hii ya kundi la kwanza ilikuwa ni yapi zaidi?
Well, labda ilikuwa changamoto zilikuwa katika usafiri na hata kutafuta watu ambao waliweza kuwasaidia, kwa sababu walikuwa wamisionari walikuwepo Wafaransa hawa, alafu walihitaji kama watu kuwasaidia upande wa lugha na hata yani mambo mbalimbali. Na neno moja nafikiri ni nzuri kusema, kwa sababu ilikuwa kama utumwa, kwa sababu wamisionari wa kwanza waliona kama watumwa na walijaribu wengine ikiwa walikuwa na kama kapesa kidogo au mambo, ili kuwasaidia na kununua watumwa wengine, hasa upande wa kama Mwanza na kadhalika, Tabora labda.
Tabora.
Alafu waliandika barua, ingawa hakuna simu ya mikono au mambo mengine, walikuwa na mawasiliano na Afrika ya Kaskazini, Algeria na Lavigerie baba.
Wala email.
Na huyo baba alikuwa mtu ambaye alikuwa na kama influence kubwa, aliweza kufanya mambo mengi. Aliposikia habari juu ya utumwa hapa hapa, tuseme Afrika ya Mashariki, alikuwa ameenda katika nchi kubwa za Ulaya, kwa mfano Brussels, Roma, Paris na hata London, kutoa hotuba kwa watu kuhusu yani Kuhusu mambo yasiyo haki kuhusu watumwa, ili kupata kama wale ambao baadaye walikuwa wakoloni kufanya kitu kuzuia. Tunajua kwamba utumwa upande wa kama Afrika Magharibi na Marekani na kadhalika walikuwa wamekuwa na vita huko Marekani zamani, lakini upande wa Afrika ya Mashariki bado ilikuwepo, na kama soko ya watumwa ilikuwa Unguja, Zanzibar, soko kuu ndio.
Zanzibar ndio kwa soko kuu la watumwa. Ndio.
Kwa hiyo Lavigerie, na labda kuna utumwa wa kisasa, ni wazi bado mambo yanaendelea, lakini yule mwanzilishi wetu Lavigerie, kulingana na kama habari aliyopata na barua za wamisionari wake, aliweza kufanya kama hatua kubwa sana kuwajulisha watu wengine, nchi nyingine, serikali nyingine, ili kufanya kitu kwa haki na kuzuia.
Kwa maana hiyo wamisionari wa Afrika pia ni miongoni mwa watu ambao walisaidia kuondoa ile biashara ya utumwa.
Mimi nafikiri ndio walikuwa na kama mchango tuseme, sio yeye peke yake.
Na licha ya kwa ndio na licha ya kwamba njia ambazo umeniambia pia walitumia ilikuwa ilibidi wawanunue watumwa ili waondoe pia katika hali ile ya utumwa waweze kuishi katika hali nyingine ya kawaida.
Well, hii ilikuwa njia moja. Yeah. Yeah. Yeah, siwezi kusema walinunua watu wangapi, lakini wengine ni kweli angalionana na kama misafara ya watumwa pamoja na kama wale waliofanya biashara, wangaliwezi kupatana na kufanya mpango ili waachiliwe tuseme.
Ndio. Na vipi kuhusu changamoto nyingine, labda niseme katika historia inatuonyesha Waarabu walikuwa wa kwanza kufika na ndio ambao walianza kuongoza kwa biashara hiyo ya utumwa, lakini wamisionari walipofika walikuja kwa namna nyingine.
Yeah.
Lakini moja ya changamoto tunaona pia upokelewaji wao ulikuwa ni shida, kwa sababu hata wenyeji walizani hawa ni wale wale kama ambao walikuja mwanzo kwa biashara ya utumwa. Hiyo kwenu haikuwa changamoto katika kupokelewa katika maeneo, kwamba na nyinyi kuonekana ni sehemu ya watu ambao mmekuja tu kwa lengo labda ya kuchukua mali au rasilimali za sehemu fulani au ardhi, yani hiyo haikuwa changamoto?
Yeah. Hawaadhi. Yani inapendeza kwa sababu kuna wengine wanaosema kwamba wamisionari kwa mfano wa aina mbalimbali, sio Wakatoliki tu, kwa sababu Waanglikana walitutangulia nafikiri. Wengi wanasema kwamba wamisionari walifika baada ya wakoloni, lakini inatubidi tuone kwamba wakoloni nchi za Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, Ubelgiji, yani Uingereza vile vile, sijui, walikutana mwaka 1885 85.
Uingereza 886 na 5 ndio
Kumbe wamisionari wetu walifika kabla, sivyo, na kuanza kazi.
kabla, ndio
Kwa hiyo kusema yani wamisionari walifuata wakoloni na hata kunyonya kidogo wale nchi.
hapo unazungumzia ile mkutano wa Berlin au Berlin Conference,
Yes, ndio, yani mkutano wa Berlin, yeah, ilikuwa hivyo.
wa Berlin oh. Aha.
Alafu wamisionari walikuwepo, walitangulia, hata nafikiri katika Sudan kulikuwa na Daniel Comboni na wenzake. Alafu ndio walijitahidi sana, na inatubidi tuone kwamba haki ambayo siku hizi tunafikiri kwamba haki na amani, uhifadhi wa mazingira na mambo kama yale ni kama kitu kipya, sio jambo jipya, ni kama sehemu mwanzo mwanzo wa Injili. Kwa kweli watu waliona kama jambo hili isiyo haki, alafu baadaye walijitahidi kuhubiri juu yake tuseme.
Ndio.
Ndio
Na hata wengine pia walikuwa na dhana ya kwamba, na dhana hii mpaka leo ipo, wengine wanasema kwamba wametuletea Yesu wao, wamekuja na Mungu wao, wametuletea Mungu wao mweupe ili sisi tumwabudu.
ipo. Well, yani ni wazi mwanzo mwanzo wamisionari walikuwa Wa taifa letu na nafikiri wa spirit vile vile wa Faransa na wa Italia, labda katika upande wa Sudan na kadhalika. Lakini ndio sababu nafikiri yule mwanzilishi Cardinal Lavigerie alitaka kuona kama mchanganyiko wa yani wa taifa, yani kupata Wajerumani, kupata kama Wafaransa, kupata yani wa Canada vile vile na Uingereza na kadhalika, wawe pamoja. Hii ilikuwa kama muhimu sana, na yani ni wazi unapo tuseme anza kuhubiri Injili, unahubiri Injili jinsi inavyokuwa, na kwa upande wa kama picture na kadhalika, labda unaonyesha picture ya Yesu. Hiyo ndio ajabu, kwa sababu Yesu hakuwa mzungu, tuseme alikuwa mtu kutoka Palestina, na labda alifanana zaidi na Waarabu kwa upande ule. Kwa hiyo mwanzo bila shaka Injili na ya tuseme imani jumla ilikuwa kutoka yani nchi za magharibi hivyo, lakini baadaye kulikuwa na jambo moja kuhusu kama enculturation, maana yake utamadunisha wa Injili.
Tamadunisho.
Zaidi ya hayo, kulikuwa mtu mmoja wa shirika letu anaitwa Father Aylward Shorter ambaye alifariki mwaka huu tarehe 29 mwezi wa kwanza. Nilipokuwa London mimi nilimwona kabla ya kifo chake, kwa sababu namfahamu, nilikuwa nimeishi naye. Yeye alikuwa rafiki kubwa sana ya Padri marehemu Laurenti Magesa aliyefariki mwaka jana. Walikuwa Laurenti Magesa mdogo wake ni wazi, lakini walifanya kazi kubwa sana kuhusu yani utamadunisho na yani kufanya kama utafiti katika utamaduni na kadhalika.
Labda tutake kujua tena zaidi, umezungumzia kundi ambalo lilikuja likafika mpaka vikarieti ya Tanganyika, wengine ikaenda vikarieti ya Victoria, ambapo saizi ni majimbo tena haya.
Yeah.
Tunazungumzia majimbo tofauti hapa katikati. Je, wewe ulikuwa ni kundi lipi kufika hapa Tanzania?
Well, mimi kwanza tuseme kwamba mapadri, kwa sababu ulizungumza habari ya mafanikio, na nafikiri inatubidi sisi tutaje yani mashahidi wa Uganda.
Ndio.
Hata kanisa letu hapa hapa Tandale, msimamizi ni Mtakatifu Karoli Lwanga, hata Magomeni ni mashahidi wa Uganda na kadhalika.
Karoli Lwanga. Uganda.
Lakini wale walioenda Uganda waliingia Uganda ilikuwa kama mwezi wa pili 1800 80, no, 79 waliingia Uganda. Alafu walipoanza na walipambana na mambo mbalimbali dhidi ya Waarabu walikuwepo na lakini hata hivyo walifaulu kuinjilisha kundi fulani na hata watu ambao walikuwa tayari kufa fia dini, tuseme Karoli Lwanga na wenzake, na hata Waanglikana walikuwa vile vile kuna mashahidi. Kwa hiyo hii ni kama tuseme mafanikio kuonyesha matunda mwanzo mwanzo mashahidi wa Uganda labda sijui 1883 na kuendelea kidogo. Ilikuwa kama jambo kubwa sana kuona imani ya hawa vijana ambao walikuwepo na wakaribisha baadaye. Ikiwa una nafasi unaweza kuingia katika kanisa la Tandale na kupiga picture juu ya kama yani picture kuhusu mashahidi wa Uganda ambao tunapata.
Ndio. Na hawa mashahidi wa Uganda manake walikuwa ni miongoni pia mwa wafuasi ambao waliunganika na wanashirika wa misionari wa Afrika katika kupata mafunzo.
Daniel, wakati ule yani lengo La wamisionari wa Afrika ilikuwa kuhubiri Injili na kuanzisha kanisa la wenyewe. Kwa hiyo jambo muhimu sana, walikuwa na makatekista ambao waliwasaidia mapadri kutoa mafundisho, na yani yule mwanzilishi Cardinal Lavigerie alisema usimbatize mtu haraka, fanya kama ukatekumeni. Muda wa miaka 4 ni muda mrefu sana. Miaka 4, ukiwaambia mtu siku hizi utasoma kwa miaka 4 kabla ya ubatizo, wengine watakimbilia yani ya Pentecoste na kadhalika.
Kwa hiyo katekumeni ilikuwa ni miaka 4.
4 ndio yeye aliweka kama maagizo kwanza, halafu baadaye walikuwa wakawa nia ya kuanzisha seminari.
Siku hizi ni mwaka mmoja tu, lakini
Seminari kumbe kulikuwa na askofu mmoja ambaye anaitwa John Joseph Hirth, Mfaransa, ambaye alianzisha seminari ya kwanza huko Uganda kwanza, kwa sababu ilikuwa Nyanza, ilikuwa kama jimbo moja, na baadaye seminari ya Rubya Bukoba. Hata sikumbuki sana, lakini nafikiri Rubya ilianzishwa mwaka 1901 hivi. Mimi nilikuwa kwenye kama jubilei ya miaka 100 Rubya. Alafu alianzisha seminari kusudi, alisema kwamba, na hata aliambiwa na mwanzilishi wetu, ukitaka kuweka kanisa kweli la Tanzania au Uganda, lazima uwe na mapadri na hata watawa na kadhalika ambao ni wa wananchi, sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wa kwanza kupewa upadrisho, kupewa wawe padri, ilikuwa mwaka 1917. Hata nilienda Dodoma ambapo tulifanya kama ukumbusho na sherehe kubwa kwa Tanzania nzima. Yani watu wane walikuwa wamepewa upadrisho wa Tanzania. Nafikiri labda wawili kutoka Bukoba, moja kutoka Kome Geita, mwingine kutoka labda Musoma na kadhalika. Kwa hiyo walikaza umuhimu sana wa seminari. Seminari ndogo, kwa sababu hata kama elimu ya msingi hakukuwepo sana. Halafu baadaye walikuwa na kama seminari kubwa, tuseme kubwa. So hii ilikuwa, nafikiri sisi wamisionari wa Afrika tulikuwa shirika la kwanza la kuanzisha kama seminari wakati ule kwa ajili ya mapadri wa jimbo, sio kwa shirika, kwa sababu tuliona kwamba mapadri wa jimbo ni muhimu kwanza. Baadaye ndio walikuwa Waganda wengine ambao waliingia katika shirika, na siku hizi vijana wengi kutoka nchi mbalimbali za Afrika zinaingia katika shirika letu. Tumshukuru Mungu.
Na inasemekana kwamba makanisa mengi hapa Tanzania yalijengwa na wamisionari wa Afrika, lakini siku hizi yamebaki machache. Ni kwa nini?
Yanabaki machache, unaweza kueleza? Sijapata kufahamu.
Yaani makanisa mengi yalijengwa na wamisionari wa Afrika katika kuanzishwa na kujengwa.
Unazungumza habari ya parokia au kanisa?
Nazungumzia hizi parokia ambazo makanisa yao yalianzishwa na wamisionari wa Afrika, lakini siku hizi tunaona wamisionari wa Afrika wapo wamebaki na parokia chache sana.
Yeah. Ndio. Ndio. Nafikiri inatubidi tuone kama jinsi ilivyokuwa na wamisionari ambao walitoka nchi mbalimbali za Ulaya na Marekani, Canada kwa mfano. Kwa mfano, mimi nilipofika Tanzania 1972, wanashirika wetu walikuwa 320 katika Tanzania nzima. Pamoja na hawa walikuwa mabradha walau 30, 40 na mapadri wengine. Kwa hiyo 320. Nafikiri sasa katika Tanzania Sisi tuna idadi ya wamisionari kama 36, 37. Kwa hiyo nia yetu ilikuwa kuanzisha kanisa la Tanzania na majimbo ya Tanzania kama nilivyotaja, kwa mfano Bukoba, Rulenge, Kigoma, Geita na kadhalika.
Bukoba, Rulenge, Ngara, Kigoma, Sumbawanga, Mbeya, Mwanza, Musoma. Ndio.
Ndio. Alafu mwanzo maaskofu walikuwa wamisionari wa Afrika. Askofu wa kwanza wa kupewa uaskofu Tanzania alipewa askofu mwaka 1887. 887 wapi? Kipalapala. Kipalapala kweli, sio Dar es Salaam, sio sijui Mwanza, hapana, Kipalapala.
Alikuwa askofu nani?
Aliitwa Jean Baptiste Charbonnier. Jean Baptiste Charbonnier. Na yeye alikuwa Mfaransa, lakini sisi tulikuwa na mkurugenzi mmoja ambaye aliwekwa na Cardinal Lavigerie kwa ajili ya msafara wa misionari wa kwenda kaskazini Uganda, aliitwa Leon Livignac, Mfaransa, na yeye alichaguliwa awe askofu pale Uganda au kaskazini. Basi atapata uaskofu wapi? Askofu anaweka mmoja mwingine awe askofu, kumbe askofu hamna.
Ndio.
Basi ilimbidi arudi wapi?
Tanzania.
Algeria, Algeria, na kuonana na askofu mkuu Cardinal Lavigerie ambaye alimweka awe askofu wa yani ilikuwa Nyanza, ndio, na alimweka Lavigerie.
Algeria.
Lavigerie alipokuwa askofu aliweza kufanya wengine maaskofu, labda watu wane hivi huko Bukumbi wengine, na alimfanya yule washirika wenzake Jean Baptiste Charbonnier mwaka 1887 pale Kipalapala, Lavigerie alimpatia daraja la askofu. Na baada ya miezi mitano yule askofu akaenda Karema. Karema ni jimbo la Mpanda siku hizi. Alienda kule, baada ya miezi mitano pam, aliitwa na Mungu timiza. Kwa hiyo iliwabidi wapate askofu mwingine. Kumbe walipata askofu mwingine kutoka Afrika ya kaskazini na Lavigerie ambaye alifika. So nia ilikuwa, yani swali lako kuhusu kama idadi ya mapadri wetu jinsi tulivyokuwa, tulikuwa wengi, na kusema kweli mito siku hizi huko Ulaya, nchi za Ulaya, kwa sababu mbalimbali zimepungukiwa tuseme.
Ndio.
Sasa mito inakuwa, sisi tunapata yani mapadri vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika kama nilivyosema, Burkina Faso, Tanzania vile vile. Lakini wale wa Tanzania wanafanya kazi katika majimbo mengine, Kongo, Burkina Faso, hata upande wa kama kaskazini Algeria na kadhalika. So kwa upande mmoja nguvu ya shirika letu kwa upande wa kama manpower, namba za wamisionari umepungua, lakini hata hivyo lazima kuangalia matunda upande wa majimbo. Mimi nilipoingia Kigoma baada ya kujifunza Kiswahili 1973, mapadri wazalendo walikuwa kama watatu hivi. Alafu sisi wa misionari tulikuwa kama 50, 55, 60. Lakini siku hizi wangapi mapadri wa Kigoma? Sijui, labda 70 walau tuseme. Ndio. So kanisa limekuwa na kuendelea.
Ni jambo zuri sana baba. Mimi nikupongeze kwa kutuelezea na kutusimulia vizuri Hii historia na hata kuweza kufahamu mambo ambayo pengine wengine tulikuwa hatufahamu. Na mimi moja ambalo nilikuwa silifahamu ni kuhusiana na uaskofu.
Yeah.
Sikufahamu hilo kwamba pengine kulikuwa na askofu ambaye alitangulia mwanzo kabisa awali kabla hatujasikia hawa maaskofu ambao tunao hivi sasa.
Yeah, ndio. Ndio.
Oh, basi nipongeze pia kwa shirika kuweza kuhakikisha uinjilishaji unakuwa zaidi hapa Tanzania. Labda nirejee kwako wewe binafsi, Padre John Slinger, tarehe ile ambayo unapata upadrisho, hebu tukumbushe kidogo.
Mimi ndio. Nilipata upadrisho tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 1972.
72.
Hasa ilikuwa katika kanisa la nyumbani ambapo nilikuwa nimebatizwa.
Huko Uingereza, Liverpool pale.
Yeah, huko Uingereza. Yeah, tuseme Liverpool ndio jimbo.
Na baada ya kupata upadrisho, hebu tuambie kidogo walau siku ile ya upadrisho ilikuwaje? Wazazi walikuwepo wote wawili au ilikuwaje?
Well, yeah, ndio.
Maana baba naye alikuwa ni mtu wa kazi ambazo kidogo zina yaani wanasema risk kidogo zinakuweka hatarini kidogo.
Yeah. Yeah, changanyika.
Hebu tuambie ilikuwaje siku ile?
Well, ilikuwa sherehe katika parokia yetu, tuseme Takatifu Agnes. Alafu pole. Sasa ilikuwa nilipadrishwa na baadaye tulifanya sherehe kidogo. Ilikuwa sawa. Alafu ndio mapadri wenzetu walikuwepo wengine baadhi, lakini siwezi kusema kwa ilikuwa sherehe. Na yani mwaka jana, kwa sababu nilitimiza miaka 50 ya upadrisho, nilikuwa upadri, nilikuwa nimerudi huko kwetu Uingereza.
50 ya upadri.
Sina kama ndugu ambazo wanakaa pale pale katika parokia ile, lakini paroko alinikaribisha kufanya sherehe tarehe 27 mwezi wa 11 kusoma misa pamoja na paroko na paroko mstaafu na vile vile pamoja na mapadri wetu. Kulikuwa na Mkenya Father Charles Obanya ambaye siku hizi yuko Liverpool katika parokia nyingine, pamoja na kardinali. Sisi wa misionari tunayo kardinali moja ambaye ni Mwingereza mwenyewe, ni mkubwa lakini alikuwa amefanya kazi kubwa sana katika idara ya tuseme kujenga umoja, mawasiliano kuhusu watu Katoliki na dini mbalimbali, hasa kwa upande wa hasa kwa upande wa kama Waislamu. Anaitwa Cardinal Michael Fitzgerald. Alikuwa katika idara, mkuu wa idara ya yani kujenga umoja kati ya Waislamu na Wakristo.
Ni ipi?
Na
Ni ile ekumene?
ilikuwa ikumeni, lakini pamoja na Waislamu, watu wasio dini ya Kikristo.
Okay.
Alafu baadaye aliwekwa awe balozi wa Vatican kwa ajili ya nchi za Arabuni huko Misri, Cairo. Aliwekwa na Papa Benedict. Lakini Papa, yani Baba Mtakatifu Francisco alimweka awe kardinali kwa sababu alifanya kazi kubwa kwa ajili ya kanisa 2019. Lakini kwa sababu ana umri wa miaka 85 nafikia, hawezi kuenda kuchagua Baba Mtakatifu kwa sababu makardinali wakiwa na umri wa miaka 80 nafikiri hawahudhurii.
Inakuwa hawahudhurii. Ni kweli, ni kweli.
Yeye ndio. Lakini yeye ni mtu mzuri na yeye alikuja kwenye kama ile sherehe yangu.
No.
Ninayo picture pamoja na Charles Obanya. Ilikuwa sherehe ndogo.
Sasa hebu tuangalie leo, mwaka huu ni mwaka wa 51 kwako upadri.
Hey, ajabu.
Hebu tuambie vizuri kabisa, tutakuanzia pale mwaka wa 72 unatoka kupadrishwa na unaanza safari ya utume Au umisionari ndio unaanza rasmi, ni wapi ulianzia? Je, ulianzia pale pale nyumbani Uingereza ama ilikuwaje?
No, no, kwa sababu wakati ule nilikuwa nimefahamishwa kwamba nitafanya kazi Tanzania.
Oh.
Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa 6 nilikuwa nimepadrishwa. Safari ya kufika Tanzania ilikuwa mwezi wa 9, kumbuki tarehe, lakini mwanzoni ili nifike hapa Tanzania, jambo la kwanza tulipitia Uganda, baadaye tukalala huko, tukapitia Mwanza na Tabora.
Mm.
Kipalapala nimesha taja, yani ni kama kituo muhimu kidogo na kihistoria. Lakini sisi tulikuwa na shule ya lugha ya Kiswahili pale, lugha na kujua kidogo habari ya Tanzania na utamaduni wa watu mbalimbali. Tulikuwa tumesoma kwa miezi 5.
Mm.
Tulikuwa kama sisi wa misionari wa Afrika kama watano hivi sita wakati ule. Alafu baada ya miezi 5 tulipangiwa tuende kwenye majimbo mbalimbali, na mimi nilipangiwa niende Kigoma.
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 Wanasema Kigoma mwisho wa reli.
Hey, mwisho wa reli, yeah. Alafu yani tuseme utume wa kwanza ilikuwa katika parokia ya Kigoma, kwa sababu wakati ule watu walizoea kusema Kiswahili, yani tuseme Kigoma na kaskazini wa ziwa la Tanganyika. Halafu sehemu nyingine zilikuwa walitumia Kiha, ndio. Lakini mimi nilianza na Kiswahili pale, kwa changamoto vile vile, kwa sababu pale pale. Alafu baada ya kama miaka 2 nilipangiwa kazi na askofu kwenye wilaya ya Kasulu, parokia ya nasikia yule makamu wa rais tena Philip Mpango ametoka kijiji kimoja wilaya sasa Buhigwe, ni Buhigwe.
Kilimo Mpango.
Basi hii ilikuwa sehemu ya parokia ambayo nilikuwa pale, lakini ilikuwa kama kijiji kidogo tu.
Oh. Na huko ulikuwa unatumia Kiswahili bado?
Ilinibidi nitumie Kiswahili, lakini nikaanza kujifunza Kiha kwa sababu tulizoea.
Mm.
Wakati ule kulingana na kama Nyerere na maaskofu, liturujia, ibada za misa zilikuwa katika lugha ya Kiswahili. Lakini tuseme mafundisho ya dini kwa wengine ilikuwa kwa lugha ya Kiha. Na mimi sikujua Kiha, lakini nilianza kujifunza na kitabu. Alafu wakeye haya mwaraye ora kozechane, lakini sikumbuki. Alafu baadaye nilipata uhamisho, changamoto nyingine.
Mm. Basi nafikiri yalikuwa mambo mazuri sana, hata kujua lugha za watu ambao umeenda kuwatumikia ni jambo zuri.
Oh, ni jambo nzuri sana, ndio,
Unajua lugha zao kama ambavyo umezitaja hapo.
kwa sababu walitumia zaidi lugha zamani, miaka 50 iliyopita kutoka hapo.
Miaka 50 iliyopita. Na kutokea hapo Kigoma utume wako uliendelea wapi au ulikaa hapo Kigoma kwa muda gani?
Well, kama nilivyosema, nilikaa Kigoma kama miaka 4 tu, alafu baadaye nilipata uhamisho na shirika.
Mm. Toka hapo shirika lilikutuma tena uende wapi sasa?
Wakati ule shirika, mkuu wa shirika na halmashauri wake walinituma niende Nairobi. Na mimi siko na habari ya Nairobi, lakini niliambiwa nenda Nairobi kwa sababu pale Nairobi kulikuwa na kama sehemu za Nairobi ambazo tunaweza kusema ni tuseme ni sehemu za mjini ambazo ni kama nyumba duni sana. Na kulikuwa na padri moja anaitwa Padri Grow ambaye alianzisha shirika la kusaidia vijana na hata watu waliokaa katika kama yani hizi sehemu ndogo pale Mathare Valley. Na mimi niliomba niende kule na kujaribu kuanzisha jumuiya ndogo ndogo. Kumbe nikafika huko Bahati nzuri lugha ilikuwa Kiswahili, Kiswahili cha Kenya, lakini hamna tabu. Ndio.
Na hapo ulikaa kwa muda gani sasa hapo Kenya?
Pale Kenya kwa kweli ilikuwa changamoto kwa sababu mwanzoni nilianza kuzoea kama nilivyosema Kigoma miaka 4 kujifunza lugha Kiha. Alafu mapadri wenzetu walikuwa wengi, lakini baadaye nilienda Nairobi, alafu mapadri wenzetu kulikuwa na moja katika parokia hiyo na watatu wengine. Alafu ilikuwa changamoto kweli, kwa sababu nilikuwa nitakaa wapi? Nilikaa pamoja na mapadri wa Roho Mtakatifu wakati ule. Alafu ndio nilikuwa nimejaribu kuzoea na nchi ya Nairobi ambayo ilikuwa tofauti na Buha, ni wazi, eh? Lakini nilikaa miaka 11 pale. Alafu nafikiri kwamba kwa sababu wakati ule nilikuwa kijana kidogo wa 35 tuseme, alafu ilikuwa kama changamoto kubwa, lakini kulingana na kama yaliyopo kwa upande wa kanisa na kuendelea, ilikuwa kama tuseme creative, naliweza kufanya mambo mbali mbali. Kwa mfano, jambo kubwa sana kwa ajili ya vijana, vijana walikosa kazi pale. Alafu tulikuwa na kama Ndondi, club ya Ndondi yule alianza. Alafu siku nilipoingia Nairobi au kesho yake nilienda kwa parokia na kulikuwa na kundi la vijana ambao walifanya mazoezi na kuenda kwenye kama weigh-in fulani. Alafu walinikaribisha. Alafu baadaye nilikuwa nimehusiana na wale vijana tuseme, kwa sababu kulingana na kucheza vidonde hasa pale Kenya wakati ule ilikuwa kama mchezo ambao umeenea katika kwa mfano jeshi, katika polisi, katika kama posta, katika magereza. Kulikuwa na ligi ya tuseme ndondi, boxing. Alafu mimi nilikaribishwa niwe kama manager wa boxing. Na tulikuwa na kama trainer, tuliendelea. Alafu vijana kama 40 katika wakati ule walipata kazi kulingana na boxing.
Na wewe ulishawahi kujifunza hiyo?
Nilijifunza huku shuleni, lakini ilikuwa hivyo.
Kidogo unazitupa tupa, kwa hiyo unazitupa ngumi kidogo ukikaa vibaya, kwa hiyo watu wajihadhari kidogo.
Tupa tupa.
Kwa miaka 11 Nairobi, Kenya, na hasa umezungumzia kuhusiana na tabaka la vijana ambalo ndilo ulifanya nalo kazi sana kwa upande wa Kenya, lakini hukuniambia hasa Kenya shirika lilikupeleka kuwa nani?
Yeah. Yeah. Sorry, unaweza kurudia kwa sababu kuna kelele kidogo.
Kenya, okay. Nasema kwamba haukuniambia Kenya shirika lilikupeleka uende kuwa nani kule.
Yeah.
Yani,
Well, alinipeleka, yani tuseme, wakati ule wamisionari wetu wa shirika walikuwa kama wane tu pale pale Kenya 1976, na yani tuseme wamisionari huko upande wa Kenya walikuwa Consolata, Mill Hill, wale wa Mtakatifu Yosefu Uingereza, na vile vile mapadri wa Roho Mtakatifu, wengi wao upande wa Nairobi, upande wa Mombasa. Lakini mimi nilipelekwa huko ili kusaidia tuseme katika parokia ya Roho Mtakatifu katika upande wa kufanya kazi katika kama Mathare Valley, ambao ilikuwa kama wengine wanasema slum hivi, kwa sababu ilikuwa kama yani nyumba ndogo ndogo na zilijengwa na kama mabati na bao na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa kama mambo magumu kidogo, na bahati nzuri Nilikuwa na pikipiki ili kutembea tembea kidogo. Hata hapa Kigoma nilikuwa na pikipiki nilitumia kama usafiri. Alafu ndio nilikaa huko na nikawa kama dekano pale pundi kidogo, nikiwa kama kijana, na nilifanya kazi pamoja na kama madekano wengine na yule askofu mkuu wa Nairobi aliitwa Cardinal Maurice Otunga. Alikuwa mchungaji mzuri sana na tulisikilizana vizuri sana. Mimi namkumbuka sana. Yeye ni kama mtumishi wa Mungu nafikiri ameweka.
Miaka 11 tunaimaliza Kenya, shirika linakutuma wapi tena?
Yeah. Oh, ndio. Yaani unajua sisi wakati ule wa yani tuseme wa misionari wa Ulaya, nchi za Ulaya, tulikuwa kama jambo ambalo linaitwa home service, yani huduma ya nyumbani hivi. Alafu baada ya miaka 15 pale Afrika ya Mashariki nilitumwa nirudi Uingereza na niwe kama gombera kwa upande wa kama seminari tulikuwa nayo. Lakini nilikaa tu mwaka moja, alafu baadaye shirika liliniweka niwe kama mkurugenzi provincial wakati ule. So miaka 6 hivi zaidi.
Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo miaka 6 ndio ambayo ilitumika kama gombera wa shirika kwa nani, mwaka mmoja.
Yeah, no, mwaka moja kama gombera provincial kama miaka 6.
Provincial ndio miaka 6.
7 jumla.
Miaka 7 jumla. Ulionaje hali ya kuwa provincial? Yaani kuwaongoza wengine na kuongoza shirika.
Well, yeah, well, kuongoza ni hasa kutoa huduma, ni kuhudumia kweli. Jambo nilipenda zaidi ilikuwa ushirikiano na wengine, kwa sababu sisi makao makuu hata bado iko Roma, na kufanya kazi, kuwasiliana na maprovincials nchi mbali mbali, Ufaransa, Ujerumani, Ubelgiji, alafu hata Spain na kadhalika, na wale wa Roma. Ilikuwa nzuri kweli, ilinipendeza. Lakini vile vile upande wa Uingereza tulikuwa tukitembelea nyumba zetu na hata maaskofu mbali mbali namna hiyo. Nilipata kufahamu zaidi tuseme kanisa la Uingereza na hata Scotland hivi, ndio
Toka miaka 6 bado safari ni ndefu sana. Tukiangalia ndo kwanza kati ya miaka 51 tunaizungumzia hapa ni miaka takribani 22 tu hapa tumeshaimaliza.
mpaka sasa leo. Yeah, ndio.
Hebu tutoke hapo kutoka kwenye miaka 6 ya kuwa provincial, tena shirika likaamua likupe umisionari wapi?
Yeah. Yeah, ndio. Kwa kweli niliomba kama mwaka mmoja wa kama sabbatical wanasema. Lakini hii sabbatical niliona kwamba afadhali niende kwa sababu mimi hasa nilikuwa padri wa parokia, yani Kigoma, Nairobi na mchungaji. Alafu niliomba wakati ule nilianza kujifunza Kispanish, Kihispania. Alafu niliomba niende nchi moja Amerika ya Kusini kusudi nijifunze zaidi Kispanish na kuona hali ya kanisa pale pale kuhusu kama jinsi inavyoendelea. Kwa hiyo kwa bahati nilikuwa nimeenda Colombia na nikawa kama padri katika mji moja inaitwa Cali. Alafu nilikaa tu kama miezi 10, kama mwaka moja wa sabbatical. Na pale pale nilifanya kazi na wengine mapadri wa Colombia ambao vile vile walikuwa wamisionari. Alafu niliona kadri ilivyokuwa kanisa. Hasa jambo ambalo linipendeza ilikuwa kuhusu jumuiya ndogo ndogo za pale pale, kwa sababu wakati ule Kulikuwa na jambo ambalo liliitwa liberation theology, yani teolojia kuhusu uhuru na kadhalika, kuleta uhuru. Lakini kwa kweli niliona kwamba kanisa pale ilikuwa, nilifikiri kwamba kanisa la Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania, ilikuwa liliweza kupangiwa na moyo zaidi kuliko pale pale. Sisemi yani nia yangu, uzoefu wangu, lakini nilikaa tu na nilipenda sana. Alafu wakati nilipokuwa katika parokia ndogo, sio kubwa, labda ndogo zaidi kuliko Tandale jinsi ilivyo. Alafu hatukuwa na magari, tulikuwa na baisikeli ndogo. Alafu nilitembea tembea na kutembelea watu na jumuiya kidogo, na hata kusoma misa hapo nje kwenye mitaa, sababu Wapentekoste ni wengi sana katika Afrika, imeenea sana. Alafu nilifikiri inatubidi sisi vile vile tuanze kufanya kama misa katika mitaa na kuhubiria watu kati wa Pentekoste. Kumbe nilifanya hivyo ingawa mitaani, misa ya mitaani nje tuseme.
Pita mitaani
Alafu ilivutia watu, walishangaa kuona yani misa, yani walifikiri. Na yani tuseme wakati ule ilikuwa kama mji moja Cali, Cali. Kulikuwa na kama kundi kubwa la wanaofanya biashara ya dawa ya kulevya, drug, cocaine. Alafu kulikuwa na kama tuseme uaji nyingi sana ya vijana pale pale wakati ule. Mimi padri moja katika miezi 10 niliongoza ibada za mazishi ya vijana ambao walikuwa umri wa miaka 17 hadi 30. 15 waliuawa na yani kwa sababu ya fitina na draga. Nilishangaa. Lakini baada ya kama miezi kadhaa kabla ya kurudi, nilifikiri nitaenda wapi, kwa sababu nilifikiri pengine Mozambiki, kwa sababu sisi tulikuwa wakati ule askofu mmoja ambaye aliitwa Francis Silota, tulikuwa tumesoma pamoja huko London. Alikuwa askofu wa sikumbuki, Chimoio. Alafu nilikutana naye kabla ya kuenda Amerika ya Kusini. Alafu nilifikiri kwamba labda ningeweza kuenda kule kujifunza Kireno na kufanya kazi pamoja naye. Lakini walinipangia Tanzania tena Mwanza Nyakato.
tena.
Kumbe nilirudi Tanzania Nyakato 1995.
Na huko ulikaa kwa muda gani tena sasa?
Well, kwanza nilikaa Nyakato kama miaka 3 hivi, karibu ya miaka 3 au miwili na nusu, sio muda mrefu. Alafu baadaye niliomba niwe kama yani mkurugenzi tena wa shirika, kwanza kama msaidizi na baadaye 1999 niwe kama provincial wakati ule wa yani tuseme province yenyewe, eneo lenyewe ilikuwa Tanzania, Kenya na Sudan. Sudan, Khartoum hivi wakati ule, na kulikuwa na nchi nyingine. Kwa hiyo nikawa kama provincial, tulikuwa wawili, alafu ndio ilikuwa nia yetu wakati ule, tulikuwa bado yani kukaa kutembelea majimbo mbalimbali kama nilivyoeleza, Mbeya, nienda kwanza Mbeya, hata Arusha tulikuwa na nyumba ya malezi, hata Bukoba, Rulenge, sehemu za Mwanza, Tabora na Sumbawanga. Alafu pia Yani kupanga upadrisho wa vijana wetu ambao walitoka nchi, kwa mfano Moshi, kuenda kuonana na askofu, kupanga kwa ajili yani upadrisho ambao walisoma wakati ule, walisoma zaidi Uingereza, London na vile vile Ufaransa, hivi na katika seminari mbalimbali. Alafu ilinipendeza vile vile kwa sababu nilipata kufahamu maaskofu waliopo. Kwa mfano Ruzoka namfahamu sana, Niwe Mugizi namfahamu, yani Kilaini namfahamu, hata namfahamu askofu mkuu wa Mwanza kwa sababu nilikuwa nimekaa Mwanza, Renatus.
Ndio.
Lakini siku hizi kuna maaskofu wengi ambao siwafahamu tuseme, lakini nawapongeza sana.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Alafu baadaye wakati ule makao makuu hapa Tanzania ilikuwa Mwanza Nyegezi, lakini baadaye tulipanga hapa Dar es Salaam nyumba ya Atiman, ndio pale St.
Oh, pale St. Joseph
Joseph, ndio Atiman House inaitwa nyumba ya Atiman.
Atman. Hivi ilipanga kwa ajili ya matumizi ya shirika au palikuwepo tayari pamejengwa kwa ajili hiyo, na kwa nini paitwa Atman?
Well, tuseme hivi, inatubidi tuone nyumba ya Atiman ilikuwa nyumba ya zamani, na hasa ilikuwa nyumba ya ajili ya sultani wa Zanzibar, nyumba moja pale pale Dar es Salaam.
Oh.
Kwa hiyo ni nyumba ya zamani, lakini sisi nasikia tulinunua mnamo 1914 kwa sababu ya kupokea vifaa ambavyo vinaingia kutoka Ulaya na meli na kupitisha kwenye kama ya Tabora na nyingine.
Endelea tu baba.
Yani, sorry.
Nilikuwa nataka yaani uangalie kama inaendelea.
Inaendelea.
Endelea tu baba.
Naona niendelee, naona unalala.
Kuhusiana na Atman. Kuhusiana na Atman House.
Mimi unaboeka.
Ah, no, historia ni ndefu sana. Ehe, kuhusiana na Atman House.
Nawezi kuendelea sana. Naam.
Kuhusiana na Atman House ndio ulikuwa tuelezea kwamba ni nyumba ya Sultani.
Yeah, Atiman House kama nilivyosema ilikuwa nyumba yetu kama 1995, 64, 5 sijui, lakini ilikuwa kama wanasema kwa lugha ya Kiingereza procure, maana yake kupokea mizigo, hata kufanya kazi mbalimbali, hata kupokea wamisionari ambao waliingia Dar es Salaam na kwenda mahali pengine, hata kwa upande wa Zambia vile vile watu walikuwa wamepitia Dar es Salaam na nyumba ya Atiman kwenda Zambia na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa nyumba kubwa, well, ni nyumba kubwa. Alafu tulihamisha kama uongozi kutoka Mwanza Nyegezi 2003, 2003 pale pale. Alafu nilimaliza tuseme kama zamu yangu kama mkurugenzi wa shirika 2005.
Oh. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo mlifanya, kwa maana uhamishwaji wa nyumba kutoka Mwanza kuja hapa Dar es Salaam ilikuwa chini ya uongozi wako.
Yeah, ndio ilikuwa hivyo. Tulihamisha kama makao makuu, maana yake mambo ya fedha, nyaraka mbali mbali, vitabu mbali mbali, ndio.
Na kutokea hapo sasa tunaenda kipindi kingine ambacho bado upo Tanzania, lakini sijajua kutoka katika ukurugenzi wa shirika, shirika pia likakupa nafasi gani, maana nafasi bado ziko nyingi tu.
Yeah, ndio. Yeah, tuseme hapo nilipata kama utume ambao nilizoea kwa ugumu mwanzoni, kwa sababu tulikuwa na yani utume pale Pemba, kisiwa cha Pemba, jimbo la Zanzibar. Yani tuseme unajua uongozi wa shirika inategemea kama kitu ambacho mkutano mkuu unaitwa chapter.
Alafu wanafanya kila miaka 6 hivi.
Ndio.
Alafu tulikuwa huko Roma 1998. Alafu walikaza umuhimu sana wa kufanya utume dhidi ya Waislamu, na hata watu wa dini ya kiasili vile vile. Lakini tulikata shauri kama province wa Tanzania kwamba tutafanya mpango kuenda Zanzibar, alafu tutawasiliana pamoja na Askofu Shauri jinsi ilivyokuwa kupata kama parokia au tume pale pale. Alafu 2000 na yani mwaka 2000 tulianza kama utume upande wa Pemba. Alafu tulichagua watu wane wa Emba. Ilikuwa wakati mimi nilipokuwa provincial. Kumbe nilienda nao, tuliendelea. Tuliona kwamba ilikuwa vigumu kwa wengine na hata wengine ilitubidi tuhamishe. Sitaeleza yani walikuwepo pale, lakini baadaye tuliona kwamba itakuwa vigumu kuendelea kulingana na kama kukosa manpower. Kwa sababu wamisionari wetu walizoea parokia bara katika majimbo mbalimbali. Sasa tunaenda kwenye kama yani kisiwa ambacho kuliko kuna maparokia mawili, Chake Chake na Wete, ambapo Wakristo ni wachache, jumla labda 400 500 jumla kati ya tuseme wananchi wale wa Pemba 600,000 au 7, sijui wangapi, lakini ni Waislamu. Alafu kumbe tulienda kule, tuliendelea. Alafu mwisho mnamo kama 2000 na nafikiri 4 tulisema tutakaa kama vipindi viwili, lakini tulisema tutakabidhi kabidhiano ya askofu mwenyewe baadaye. Lakini mimi nilienda kukaa kwa miaka miwili ya mwisho, maana yake 2005 mpaka 2007. Alafu parokia ya Wete Pemba. Alafu kwa kweli ilikuwa mazoezi au tuseme utume mzuri sana. Ni kama inafanana kidogo na utume katika nchi za Arabuni upande wa kaskazini, Algeria, Tunisia na siku hizi Morocco. Alafu yani una watu ambao wanafika tuseme kanisani kwa wingi, sehemu ni kubwa na yani unaweza kuwasiliana na Waislamu wenyewe, lakini utawasiliana kwa namna gani? Kwa hiyo mimi niliona, nilieleza jinsi nilivyo shirikiana na watu wanaocheza ndondi Nairobi. Nilikuwa nimeitumia kama principle hiyo, yani mpango ule. Niliona kwamba watu wa Pemba, vijana wa Pemba hawana mambo mengi sana, hata kazi. Lakini wanapenda sana mpira, wanapenda mpira, wana ligi yao na kadhalika.
Mpira.
Kwa hiyo mimi niliona well, tulikuwa tukifundisha Kiingereza vile vile na hata Kifaransa kwa wale waliopenda, lakini niliona kwamba ukitaka kuwasiliana na vijana, yani nenda au kupeleka kwa mechi za mpira. Na kwa wiki moja mimi nilikuwa nimehudhuria, nimeona kama mpira mechi kama mitano hivi, saa za alasiri, jioni kidogo. Kwa hiyo nilipata kufahamu watu wengi namna hiyo, kwa sababu ni rahisi sana kulingana na ngozi kunifahamu mimi.
Ndio.
Yani tuseme nili wachezaji, watazamaji na hata referees na watu mbali mbali. Nilipata kuwafahamu Alafu nilipeleka timu ya vijana wadogo kwa sababu tulikuwa na gari ya Land Cruiser kubwa kwenye vijiji kama mara moja kwa wiki, na hii ilikuwa jambo nzuri sana kwa sababu uliwasiliana na watu. Hata nakumbuka, yani tulienda safari moja na hii timu yetu ilifunga goli 5. Kumbe waliponiona mimi nilikuwa nimeangalia, alafu walisema, wewe ni kocha wa aina gani? Yani tuseme wengine, wewe ni kocha yani bure kabisa. Nilisema subiri kidogo, mimi sio kocha, ni driver. Alafu ilikuwa hivyo. Alafu mara nyingine ulikutana, unajua ni vigumu sana kuwasiliana na Waislam na kujadiliana dini, lakini walijua mimi ni Mkristo na naishi Kikristo, na tulikuwa na ibada na kikanisa pale mahali ambapo wanaitwa Kizimbani, Kizimbani Wete. Alafu nakumbuka safari moja nilikuwa kwenye pamoja na vijana kuangalia mpira, na kulikuwa na kijana moja Muislam ambaye alinijongea, alafu akasema, wewe Mkristo? Nilisema ndio, mimi ni Mkristo. Alafu alisema, lakini Mungu hawezi kuwa na mwana. Mungu hawezi kuwa na mwana. Na aliuliza namna hiyo. Alafu nilisema samahani, kwa sababu nilisema Mungu ni mwenyezi, sivyo? Alisema ndio. Basi ikiwa Mungu ni mwenyezi, anaweza kuwa na, yani tuseme, mwana akipenda.
Okay.
Lakini ilikuwa kama jibu kidogo sana tuseme, lakini ilikuwa kama kujibu swali jinsi nilivyoulizwa. Lakini nilipenda sana Pemba, na ndio sababu kila mwaka baadaye kutoka Pemba na kwenda Nairobi tena nilipangiwa, nilirudi kila mwaka kuwatembelea kwa wiki mbili hivi. Alafu sasa hivi kwa sababu niko Tandale tangu 2015, naweza kwenda Pemba mara mbili kwa mwaka.
Oh.
Mungu akipenda nitaenda mwezi wa 5.
Na kipindi hicho ambacho ulikuwa huko Zanzibar, Askofu Agustino Shao alikuwa tayari ni askofu katika jimbo hilo.
Yeah. Oh, Askofu Shao mwaka jana alitimiza miaka 25 ya uaskofu pale.
5 ndio ya uaskofu.
Ndio, walifanya sherehe kubwa na mimi sikuenda, nilienda kesho yake. Alafu nilisikia alikuwa na kama viongozi wa serikali na rais pale Mwinyi pale.
Ndio
Alafu alitumia kama hotuba, tangazo kueleza yani kukosa haki kwa ajili ya Wakristo, na zaidi ya hayo Watanzania wanaokaa visiwani, kwa sababu yani Tanzania nchi moja, watu wa Unguja, Zanzibar wana haki zao piga kura na kadhalika kama watu wa Tanzania wa bara.
Wakristo kumiliki ardhi.
Lakini ukienda kule Watanzania wanaokaa hawana kama haki kama Wakristo, hasa kama Waislamu kwa upande wa kama eneo tuseme kurithi yani eneo na yani kununua eneo na kadhalika, kama plot na kadhalika. Ni kama maisha magumu. Na baada ya kusema jambo hili Askofu Shao, Mwinyi, nasikia rais alisema, oh, tutafanya kitu. Na asante sana kutoa malalamiko, tutafanya kitu.
Ndio.
Sijui ikiwa mambo yamebadilika, lakini umuhimu sana ni kujenga urafiki, na ndio sababu tumepangiwa hapa, yani Tandale, ambapo Waislamu ni wengi sana.
Labda kwa upande wa biashara wanaishi katika sehemu nyingine, lakini Waislamu ni wengi.
Ndio.
Hapa Tandale kuna kama misikiti 17. Hiyo ndio orodha ya msikiti ambao mimi nimetembelea hapo hapo, 9 hapa hapa hapa, kama 15 sijui, lakini kuna zaidi.
Oh.
Na mimi niliwatembelea pamoja na kama Mkristo mmoja wa hapa
Ndio, naona hapa imeandikwa hapa kuna msikiti umeandikwa Masjidi Twa, kuna msikiti wa Takwa, Takwa, msikiti wa Makuti,
Takwa. Takwa. Hata jana nilizungumza na watu Makuti ni hapa,
msikiti wa Masjidi Takwa tena hapa namba 2.
yeah.
Kuna msikiti wa Masjidi Nuru Huda kwa Mtoro bin Tumwa.
Ben Mtumwa,
Kuna msikiti hapa Masjidi
Almunira, Almunina, yeah.
Almuminina. Alafu kuna msikiti wa Umra, alafu kuna msikiti hapa wa Rahim. Yote hii baba umefanya matembezi.
Yes, nimetembelea
Na msikiti wa Makuti hapa kuna msikiti wa Almasjid Bushiri
Buhalitani.
Muhaltani. Alafu kuna msikiti hapa Masjidi Bahrain Muhaltani. Na msikiti mwingine hapa umeandikwa Mchichani, nyingine hapa ni Munyira Magharibi. Kuna msikiti hapa huu sasa mtanisamee kumradhi watazamaji. Baba utanisaidia. Masjidi Zawihatukwa, hebu nisaidie tuiache.
Tuache, sijui.
Lakini pia huko hapa Rahma Jihadi, lakini pia mwingine msikiti wa Kiduta. Misikiti yote hii baba iko 16.
Well, hizi ambazo nimetembelea, labda kuna wengine.
Umefanya matembezi hapa Tandale.
Yeah.
Na lengo kuu ni nini hasa matembezi yako?
Lengo ni kujuana na tuseme viongozi na yani kujenga kama urafiki, lakini pia nafikiri tulikuwa tumeenda na kuuliza je, unaonaje kero na mambo kama yale ni ipi hapa hapa tuseme hapa hapa Tandale, kusudi pengine tufanye kazi pamoja. Kwa kweli baadaye sikuendelea zaidi kuwatembelea, natembelea nyingine baadhi. Kwa mfano jana nilienda kwa Takwa, nilikutana na samahani Waislam pale ambao nawafahamu na najua ni kama siku 22 3 hivi kuhusu saum Ramadhani. Kumbe nilipeleka kama paketi ndogo ya tende kuwapatia hivi. Kwa hiyo sio kwa hizi zote hapana, lakini kwa wengine ambao nawafahamu, Waislamu nawafahamu, ni kushirikiana. Lakini Mungu akipenda, na nilizungumza na paroko John Baptist hapa hapa, kwa sababu aliniuliza habari ya misikiti, nilimpatia orodha ya msikiti. Alisema inatubidi tufanye kama mpango ili tuweze kuwasiliana na masheha, shehe na kadhalika, kusudi tuone kama tunawezaje kuboresha Tandale kwa mfano, tufanye nini hivi. Kwa hiyo Mungu akipenda tunaweza kufanya hivyo, lakini kama nilivyosema, mimi sina uzoefu isipokuwa miaka miwili pale Pemba, kwa sababu wenzetu wanajua sana mambo ya Kiarabu na mambo ya yani dini ya Kiislamu, na wamesoma huko Roma, kuna chuo kikuu cha shirika letu pale, alafu wengine wamesoma pale, na hata Watanzania wengine wamesoma, nafikiri Padri Likoko.
Likoko, Christian Likoko.
Yeah. So nia yetu ni kama kujenga tu urafiki tuseme, siseme umoja, lakini urafiki, uelewano na kuzungumza habari ya mazingira tuseme, hapo hapo Tandale.
Ndio. Baba, umetuelezea vizuri mkakati huu wa kutembelea misikiti ambapo takriban 16. Lakini Mwaka wako wa 50 wa upadre umekukutia hapa Tandale, na umekaa hapa Tandale takriban miaka mingapi hivi?
Well, kwanza kutoka wapi? Yani kutoka Pemba, miaka miwili tu, 2005 hadi 2007. 2007 nilirudi Nairobi, niliombwa nirudi Nairobi kwenye parokia moja inaitwa South B. Kulikuwa na kama yani sehemu moja ambazo watu walikaa katika hali duni inaitwa Mukuru pale.
Ndio.
Lakini baadaye nilikuwa nimepewa nafasi ya kurudi na kuenda Spain, Uhispania, kwa sababu pale Uhispania kuna kama utume wa misionari wa Afrika upande wa kusini, ni mkoa unaitwa Almeria, ambapo tuseme wahamiaji wanaingia hasa kutoka Afrika sehemu mbalimbali, alafu kutafuta kazi pale. Na sisi kama miaka 20 wa 20 na iliyopita tuliombwa na askofu kuanzisha kama parokia pale ili kuwasaidia Waafrika ambao walikuwa wafanyikazi pale, kwa sababu wanafanya kazi katika miradi mbalimbali za kuweka kama ni kama kilimo ndani ya kama nyumba ambazo zimetengenezwa na plastic, na yani wanalima hasa nyanya, hasa vitunguu na yani pilipili boga na yani mboga mbalimbali pale, alafu wanahitaji kama wafanye kazi, na wengi sana wanaenda, lakini hasa wale walioenda kule walikuwa si wa Tanzania, hasa watu kutoka Afrika ya Magharibi, Mali, Burkina Faso, Nigeria, Ghana vile vile, Senegal, na yani wanaingia pale nchi ya Spain kwa njia mbalimbali, siseme unaweza kueleza, lakini wanatafuta kazi, na sisi tulikuwa yani utume wa kusaidia wapate kufahamu lugha. Hata mimi sikuwa na mwalimu wa lugha, lakini wengine wa Spanish walitusaidia, na ikiwa walikuwa na kama shida za kazi, tulikuwa na wanasheria ambao waliweza kutushauri na kadhalika, na hata tulikuwa wakati kumeni Wakristo wengine pale pale. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa miaka 3 pale, alafu baadaye nilipewa tuseme, nilihamishwa nije hapa Tandale 2015.
15.
2015 mwezi ilikuwa mwezi wa 11, kwa niko Tandale tangu wakati ule, na ndio sababu niko Tandale
2015 unaingia Tandale mpaka sasa ni takriban miaka nane kama ni nane.
mpaka sasa. 7 tuseme. Yeah, sawa, miaka takriban, si ndio? 7, 8.
Ni nane sasa.
Yeah.
Ndio mwaka wa 8 huu sasa unauanza hapa Tandale.
Yeah.
Hebu tuambie kidogo picha ya Tandale wakati unaingia 2015. Leo tunaiona Tandale ya namna gani?
Tuseme hivi, yani Tandale ilianzishwa kama parokia ya wamisionari wa Afrika 2005 kwa sababu ilikuwa kigango cha Manzese, parokia jirani.
Ndio Moyo Mtakatifu hapo.
Alafu wakati ule tulikuwa tukitafuta, kwa sababu tulisema kwamba inatubidi tutoke utume wa Pemba, hatuwezi kuendelea kupata, yani hasa ilikuwa kwa sababu tulikosa kupata watu ambao wamisionari ambao walikuwa tayari kuendelea katika yani utume ule. Alafu tulisema inatubidi tupate kama yani parokia, kwanza parokia ambao ina sehemu yani pamoja na Waislamu wengi na vile vile watu ambao wanaishi Sisemi katika hali duni kama Nairobi, lakini ambao wana mahitaji tuseme, kwa sababu una kama watu hapa ambao wanahitaji msaada kwa upande wa elimu na hata kuwasaidia tuseme. Alafu ndio sababu tuko na masista vile vile ambao wanatusaidia, masista wa misionari wa Afrika. Kwa hiyo Tandale mwanzoni ilikuwa vigumu na ilitakiwa kama ujenzi kidogo. Tulikuwa, mimi nilipoingia kulikuwa paroko alikuwa Father Thomas Podrasik ambaye alipewa kama msaada ili kujenga nyumba hizi mbili, chekechea na ukumbi upande wa juu ghorofa. Na hapa vilevile tuna kama mradi wa kusaidia wasichana ushonaji, na pale juu kuna kama nyumba za kukaa kwa masista wengine. Kwa hiyo yani katika parokia yote kuna maendeleo, kuna maendeleo.
Ndio. Ndio.
Alafu nafikiri hapa tangu mimi niko hapa, kwa upande wa ujenzi kuna maendeleo, lakini nafikiri kwa upande wa kama kushirikiana na wale na kujenga parokia iwe na kama watu wenye kama tuseme pesa za kutosha, na vile vile watu ambao wako tayari kushirikiana katika utume. Ningependa sio kumsifu na msifu sana na mheshimu sana paroko wa siku hizi ambaye ana kama miaka miwili tu, ana miaka miwili tu, kijana, lakini anafanya vizuri, haogopi watu tuseme, anafanya kazi mengi kwa kuhusu kuendeleza parokia kwa upande wa jumuiya ndogo ndogo. Maana yake kwangu jumuiya ndogo ndogo ilikuwa kama muhimu sana, kanisa la mahalia katika utume wangu, hata tangu Kigoma, hata Nairobi na kadhalika.
Mahalia.
Alafu nilipoingia hapa jumuiya ndogo ndogo zilikuwa kama 33 na sasa kuna kama 52 na tatu.
Oh.
Kumbe ziligawa na kuongezeka.
Gawanyika na kuongezeka.
Ya ndio. Alafu umuhimu katika jumuiya vile vile ni kama kuwasaidia watu katika uongozi na katika Injili, na yani kuwasaidia wapokee sakramenti, kwa sababu bado tunajua wengi hawapokei sakramenti kulingana na kama kutofunga ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo ni kama utume kubwa sana. Naona kwamba ninyi wawili unavaa pete kidoleni, kumbe ikiwa umefunga ndoa bila shaka kanisani, na wasifu sana na unashirikiana, ni muhimu sana.
Ndio. Nashukuru. Ndio, ndio baba.
Alafu ni hayo, lakini bado paroko anatuongoza kwenye mipango ya kupata, tuna kama mradi wa kusaidia wasichana kujua ushonaji na hirizi, derizi na kadhalika. Pengine tutaanza kuona kama shule ya ufundi VETA kwa ajili ya vijana katika ufundi mbalimbali, useremala, pengine ugari, pengine umeme na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio mipango ya Tandale.
Ya Tandale.
Hata tunakuwa na kama yani eneo lenyewe, eneo la Tandale likuwa finyu sana, lakini kulingana na kama kulingana na tuseme yani kununua nyumba nyingine imeongezeka tuseme. Hata tumefanya hivyo tangu mwanzo mwanzo hivi.
Hebu tushirikishe baba baadhi ya vipaji ambavyo unavyo, na kwa wakati huu uko katika muonekano mzuri kabisa, tofauti kabisa, huu tunaoita muonekano wa kisanii.
Well, sisemi kwamba ni kipaji, lakini najitahidi tu.
Hebu tuonyeshe kidogo unachojitahidi basi.
Okay. Jambo, jambo bwana, habari gani?
Vizuri sana. Wageni hukaribishwa hapa Tandale, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Vizuri sana. Wageni hukaribishwa hapa Tandale, hakuna matata. Tandale leo hakuna matata. Tandale ni pazuri, hakuna matata. Vijana ni wema, hakuna matata.
Hakuna matata,
Tandale pana amani, hakuna matata.
hakuna matata. Jambo, habari.
Jambo bwana, habari gani?
Ehe.
Vizuri sana. Wageni hukaribishwa hapa Tandale, hakuna matata.
Eh. Ta. Sasa baba usikate huu, piga tena kidogo na mimi sasa niimbe hapo.
Hey, piga tena ile ile.
Piga hiyo hiyo kidogo na mimi hiyo hiyo na mimi niimbe.
Utaki malaika.
Ah, twende basi nyingine. Ehe, tusikie nyingine.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Vijana wenzio, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina, we, ningekuoa malaika.
Pesa
Pesa nasumbua roho wangu. Pesa zasumbua roho yangu. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Tunajitahidi.
Nyingine au hamna nyingine?
Well, nyingine ninazo lakini Kiingereza.
Kiingereza ambao inajulikana kidogo.
Sijui.
Hebu tujaribu tuone. Ipige wide eh.
Kiingereza. When the night has come, the land is dark, and the moon is the only light we see. Then I won't be afraid. I won't be afraid, just as long as you stand, stand by me, oh Lord. Oh, stand by me. Stand by me, Lord, Lord. Stand by me, stand by me. When the sky that we look upon should crumble and fall, and the mountains tumble to the sea, I won't cry, I won't cry, I won't shed a tear, just as long as you stand, stand by me. Oh Lord, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me, stand by me.
Oh.
Inatosha, inatosha.
Baba, hongera sana. Usirudishe kwanza.
Kaa nalo tu kwanza hapo hapo gitaa lako. Alafu nikuombe tu jambo moja. Mimi nimependa ile tu jambo. Hebu irudie jambo, alafu mimi niwaimbie jambo gani?
Jambo gani? Oh, jambo sana.
Niwaimbie watazamaji wa Jugo Media jambo, habari gani watazamaji wa Jugo Media?
Oh, sawa sawa. Jambo, jambo bwana, habari gani? Vizuri sana. Wageni hukaribishwa. Jugo Media, hakuna matata.
Yeah,
Jambo, jambo bwana, vizuri, habari, vizuri sana. Wageni hukaribishwa.
Jugo Media matata,
Jugo Media, hakuna matata. Jugo Media, hakuna matata.
hakuna matata,
Jugo Media ni nzuri, hakuna matata.
hakuna matata,
Jugo Media ana vijana, hakuna matata.
hakuna matata,
Jugo Media ina amani, hakuna matata.
kuna matata. Injili ya songa mbele, hakuna matata.
Hakuna matata.
Injili kiganjani, hakuna matata.
Hakuna matata.
Baba, asante sana, mimi nakushukuru na tumeenda vizuri sana kipindi cha leo.
Afadhali.
Mimi sina la ziada, hata hapa tulipofika hakuna matata.
Safi, hata mimi.
Natumai umekuwa ni kipindi kizuri kwetu, lakini nikushukuru pia kwa historia hii nzuri tangu mwanzo mpaka leo kufika ndefu sana, lakini tunamshukuru Mungu tumefika tamati.
Kwa historia ndefu. Ndio, yeah. Tunashukuru Mungu kweli. Yeah, ndio. Yote ni ya Mungu.
Mimi nikutakie wakati mwema, lakini wakati huo pia niwatakie wakati mwema watazamaji wetu wa Jugo Media. Lakini tunapoelekea ukingoni, mimi sina la kusema. Tulikuwa hapa parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Tandale, jimbo kuu la Dar es Salaam. Tulikuwa naye Padre John Slinger ambaye yeye ni mzaliwa wa kule Uingereza, lakini umisionari umemfikisha hapa Tanzania kwa Wazaramo na mchanganyiko wa makabila mbalimbali. Ana lugha nyingi sana alizojifunza, lakini zote hizo ni katika utume. Wewe ni lini ambapo basi utaamua kama ambavyo nami nimeamua kujiunga na utume huu wa ndoa takatifu? Utume wako ni upi na wito wako ni upi? Endelea kujitafakari huku ukiendelea kufuatilia kipindi cha Wito Wangu. Mimi ni Daniel Anton Ngwentu na siku ya leo nikutakie wakati mwema ukiendelea kutazama Jugo Media, Injili kiganjani mwako.